Uvumbuzi wa hifadhi kubwa ya maji katika ulimwengu. Katika utafiti wa hivi karibuni, watafiti wamegundua hifadhi kubwa zaidi ya maji inayojulikana katika ulimwengu. Hifadhi hii ya ajabu ina maji mara trilioni 140 kiasi kinachopatikana duniani kote. Ugunduzi huu ulifanywa karibu na kitu cha angani kinachoitwa Quasar APM, ambacho kiko umbali wa miaka ya mwanga bilioni 12 kutoka kwetu. Quasar hii si quasar ya kawaida. Ina shimo jeusi lenye uzito mara bilioni 20 ya jua na ni moja ya vitu vyenye nguvu zaidi ulimwenguni. Shimo hili jeusi lina wingu kubwa la mvuke wa maji linaloendelea mamia ya miaka ya mwanga mbali. Nguvu zinazotolewa na kwasari hii ni sawa na zile zinazozalishwa na nyota trilioni 1, zikilisha gesi, vumbi na vitu vingine vinavyoelekea kwenye shimo hilo. Kiasi cha mvuke wa maji kilichopo ni kikubwa sana ikilinganishwa na maziwa ya anga ya galaksi yetu, Milky Way, ambayo ina maji katika hali ya kuganda. Uwepo wa mkusanyiko huu mkubwa wa maji unaashiria mazingira yenye uwezo wa kupasha moto gesi inayozunguka kwasari hiyo hadi kufikia miale ya X-ray na miale ya infrared, hivyo kuifanya gesi hiyo kuwa na joto na mnene zaidi. Ufahamu mpya kuhusu mazingira mwanzo ya kwasari na ukuaji wa mifumo ya mashimo meusi. Ugunduzi huu wa mvuke wa maji katika kwasari ya mbali hutoa mwanga mpya juu ya hali za anga hewa za vitu kama hivi. Kijumla, maji huonwa kama molekuli ndogo katika anga, lakini yana msaada mkubwa katika kubaini sifa kama vile joto na shinikizo la gesi. Hata kama joto la gesi inayozunguka kwasari hii ni chini kiasi, likiwa karibu nyuzi 63 za Fahrenheit chini ya sifuri. Ni kali zaidi na nene ikilinganishwa na hali ya kawaida ya galaksi kama Milky Way. Ugunduzi huu unakuwa wa maana hasa kwa vile unaotoa mwangaza juu ya kipindi cha mwanzo cha ulimwengu wakati kwasari hii ilikuwa na umri wa miaka bilioni 1.6 pekee. Inasaidia kuelewa jinsi mashimo meusi yanavyokuwa. Katika mfano wa kwasari hii, kuna uwezekano mkubwa kuwa shimo hili jeusi itapasuka hadi mara sita ya kubwa wake wa sasa kutokana na upatikanaji wa gesi. Vifaa vya kisasa vinavyotambua mvuke wa maji kwenye kwasari vinachangia kuelewa asili ya ulimwengu. Uvumbuzi wa hifadhi ni kubwa ya maji ulifanywa msaada wa teknolojia ya kisasa ya kupima mawimbi ya milimita na submilimita. Katika kituo cha uchunguzi cha submilimita cha Caltech kule Hawaii, mvuke wa maji ulipatikana kwa kutumia kifaa cha Z-Spec. Uchunguzi mwingine wa Amplitude Buoy Interferometer na kama umethibitisha sio tu uwepo wa maji hayo, bali pia wingi wake mkubwa. Hifadhi hii kubwa ya maji inafungua mtazamo mpya juu ya jinsi ulimwengu ulivyokuwa ukibadilika na kupanuka. Inatoa fursa ya kuelewa jinsi mashimo meusi yalivyokuwa yakipokea na kuhifadhi gesi katika enzi za awali za ulimwengu. Kadri teknolojia inavyoendelea, kuna kila uwezekano kwamba wataalamu wa angani wataweza kufanya uvumbuzi zaidi unaoonyesha jinsi ulimwengu ulivyoanza na mabadiliko yake hadi sasa. Ugunduzi huu ni hatua kubwa kuelekea kuelewa asili na ukuaji wa ulimwengu na unaashiria mafanikio ya teknolojia mpya na hamasa katika utafiti wa anga za mbali. Nikiripotia Theek TV ni Makokha Bin Frizia.